Nani amfute machozi Nathan Clyne? Nyakati ngumu za Nathan Clyne. Huzuni kubwa na nyakati ngumu kwenye maisha ya soka kwa Nathan Clyne, mtu aliyesahaulika kwa upande fulani katika harakati za kuinuka kwa Liverpool, kipindi ambacho inajitafuta kutoka kwenye mikono salama ya mwalimu wa soka Jurgen Klopp. Kisiki cha ubavu wa kulia chenye mapafu ya duma kutoka kwenye akademi ya Crystal Palace, kisha kutimkia zake Southampton msimu 2012-13 na kudumu kwenye kikosi cha watakatifu kwa misimu mitatu tu, kisha kutimkia zake Liverpool msimu 2014-15. Nathan alikuwa sehemu muhimu kwenye mipango ya club katika kuhakikisha wanabadilisha kiwango cha Liverpool, lakini majeraha baada ya majeraha yakaja kuharibu kazi yake. Hizi ni nyakati za kuhuzunisha kwa kitasa hiki cha pembeni na mpaka kusababisha imani ya club kushuka kwake, na mbaya zaidi kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza cha Liverpool. So sad. Nathan alionekana kuwa potential kwa kizazi kijacho, na hii ilitokana na kitasa hiki kuupiga mwingi, na alionekana kukomaa akiwa mdogo sana, ila mambo yakawa sio mambo kwa kinda huyu baada ya kukutana na nyakati ngumu kwenye soka, na nyakati ngumu si zingine, ni majeraha ya mara kwa mara iliyoweza kumrudisha nyuma sana. Turudi nyuma kidogo. Mnamo Julai mosi mwaka 2015, klabu ya Liverpool ilitoa kiasi cha euro milioni 17.7 kumsajili Nathan, na waliweza kupata saini ya kitasa hiki chenye mapafu ya duma na mwenye kiu ya mafanikio. Mikosi na gundu ilianza msimu 2017-18. Msimu huu Nathan alipata jeraha la mgongo likamfanya kukaa nje kwa muda mrefu sana. Aliuguza jeraha lake kwa takribani siku 257 na ndani ya siku hizi zote alikosa jumla ya michezo 44. Kwa wastani wa msimu ni sawa na kukosa michezo ya asilimia 85, jambo ambalo lilikuwa likimuumiza sana kichwa Jurgen Klopp. Na maswali yalibaki kichwani, nini nifanye? Je, ni kweli naweza kwenda msimu mzima bila mchezaji wangu bora? Kukosekana kwa Nathan kwenye nyakati muhimu ambapo klabu ilikuwa inamhitaji zaidi zilifanya wengine wapate fursa, na wanasema riziki ya mtu inatokea kwenye mikono ya mtu, japokuwa mtoaji ni Mungu. Mhitimu wa akademi kwa kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 18, Trent Alexander-Arnold akachukua nafasi yake na hakupoa wala kuboa, akaonesha kile alichokuwa nacho, uwezo wa hali ya juu sana, pira jingi, up and down za kutosha na pasi za mabao zikimwagika kama mvua za masika. Baada ya maonyesho kadhaa ya kuvutia, bwana mdogo akajiwekea namba ya kudumu huku akisaidiana na Joe Gomez. Hiki kitu kilikuja kukatisha kabisa safari ya Clyne kwenye kikosi cha The Kops. Hata alivyorudi kutoka majeruhi hakupata kabisa game time. Alikuta vijana wamewaka ile mbaya, na kuna muda alionekana kama chaguo namba 3. Kwa upande wake kulikuwa na Arnold, Gomez pamoja na yeye. Kuelekea msimu wa 2018-19, mlinzi aliyekuwa anasifika kuwa na mapafu ya duma na kukaba na kushambulia kama nyuki alitolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Bournemouth kwa msimu mmoja, na hapo ndipo alipokuja kupoteza namba moja kwa moja. Kumbuka Liverpool kwa muda huo ilitoka kuwa mabingwa Ulaya na ilikuwa ya moto balaa, huku ikichuana na Manchester City kwenye mataji ya ndani. Baada ya mkataba wake wa mkopo kuisha, alirudi Liverpool na akapata jeraha baya zaidi, na jeraha hili likamfanya kutemwa na Liverpool baada ya mkataba wake kumalizika. Tarehe 20 Julai 2019, Nathan Clyne alipata jeraha la goti kwenye mechi ya kirafiki kujiandaa na msimu mpya wa 2019-20 dhidi ya Borussia Dortmund. Ripoti zilitoka zikisema kuwa Nathan anaweza kuwa nje kwa muda wa miezi 6 hadi 9, na majeraha ya aina hii mara nyingi humfanya mchezaji kuchukua karibu hata mwaka mmoja kurejesha usawa wa mwili. Namba 90 ya mechi kwa msimu 2019 na Star Boy wengine, kwani dunia ya mpira inawadai vingi sana. Mwisho zaidi, tukutane muda mwingine.